Rais William Ruto akitarajiwa kuzuru eneo ama kaunti ya Bungoma juma hili, baadhi ya viongozi wamejitokeza kumtaka rais kulipa kipaumbele swala la ufufuzi wa kiwanda cha sukari cha Nzoia na kuboresha uchumi wa kaunti hii, anavyotuarifu Eric Lumbasi.
Mbunge wa Bumula Wanami Wamboka amehoji kuwa serikali ya Kenya Kwanza iliahidi kuletwa kwa mitambo mipya katika kiwanda hicho, akisema pia wakulima na wafanyikazi wanastahili kulipwa.
But the most important thing, Mr. President, as you come, where is the machine you promised us for Nzoia Sugar Company? As you come, please come with the machine you promised us. That one we are waiting. Na tutashukuru sana. But now the focus is on the nucleus. That we can do it ourselves, Your Excellency. We have very many young men here and women who can deal with the nucleus. What we want, farmers who supplied cane in Nzoia, let them be given their money. The last money we received was from Uhuru Kenyatta when he came there towards a few days, hardly a few days towards his end of his tenure. Since that time, we have not received any money from Nzoia Sugar Company. So pay the farmers, pay the workers in Nzoia Sugar. As you come, Your Excellency, and I urge all workers of Nzoia Sugar Company, wakati tutasema mkutano ni wapi, kuja nyinyi wote.
Hata hivyo, amesema kuwa kaunti ya Bungoma ilisaidia pakubwa katika kufanikisha ushindi wa serikali hii, akisema miradi zaidi ya maendeleo inastahili kufanikishwa.
A father who goes to hunt would quench the thirst of the children depending on what he comes home with. I want just to remind His Excellency the President that we are waiting for you because we have very many problems as a region. Problems which you know. We have very many problems that you promised us. We have stalled projects in this region. We have many roads that have taken almost over 10 years, Jubilee administration, that have never been completed. We have projects that were shelved. Water project, CO, in Bumula. We have the big project that comes, water coming from Mount Elgon. We have stalled projects, you know, our Musikoma, Mungatsi, Mianga Road. We have the high volume road of Mungatsi, Mianga, Kimaeti, Malakisi, Ruaha. We have very many things. But
Wamboka vile vile amesema viongozi eneo la Magharibi wanastahili kuiga mfano wa aliyekuwa makamu wa rais hayati Michael Kijana Wamalwa, akisema tunapoadhimisha miaka 20 tangu kifo chake, inasikitisha bado tunazidi kuumia.
fight for our people. Senior leaders from this region, as you retreat to your bedrooms, ask yourself, if Wamalwa lived, would we be where we are now? Would we still be dreaming of number threes, fighting for number 3, number 4? Wamalwa had brought us to number 2.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.